Ambao ulianza saa 11 asubuhi uliwaacha watu wanne wakiwa katika hali ya mahututi ambao walikimbizwa katika hospitali ya Shalom kwa matibabu. Kiini cha moto huo bado hakijajulikana. Anodida anaeleza zaidi.
Tukio la moto la saa 11 asubuhi ambalo sababu yake bado haijathibitishwa linasemekana kuanza katika moja ya nyumba za wageni kando ya mtaa wa Madharau kabla ya kuenea haraka kwa nyumba zingine za wageni na vitengo vya kukodisha vilivyojengwa kwa mabati.
Na niko na uchungu, wazima moto walichelewa kuingia. Sisi raia wa kawaida ndio wamesaidia sisi maji kusimisha moto. Wamepanda juu wakasimisha. Wazima moto wameingia saa 2 na wametoka Nairobi City, wakutoka Machakos. Wa Machakos wako wapi?
Wafanyabiashara katika mida ya asubuhi walijitahidi kuzuia kuenea kwa moto mkubwa, huku wengine wakijaribu kuokoa mali zao, wengi juhudi zao zikikosa kufua dafu na kujawa na wasiwasi juu ya hali ya biashara zao na mali ya thamani isiyojulikana kuharibiwa.
Tumekadiria hasara mingi sana ya pesa mingi sana. Nyumba ambazo zimechomeka nyumba karibu 300, na tumekuwa pamoja hapa kuzima moto. Na ni hasara tumepata mingi sana kupitia sisi wenyewe hapa. Na tukasaidiana kuzima moto sababu Municipal Council ya Athi River haionekani, hawana maji, hawana mazima moto. Tutoke Nairobi, watoke Nairobi kutoka kuzima moto hapa Mlolongo na Municipal Athi River wako.
Wakazi hao ambao wamefadhaika hata hivyo wameilaumu serikali ya kaunti ya Machakos kwa sababu ya ulegevu wake kuchukua hatua ya dharura, wakisema kuwa kikosi cha kuzima moto cha kaunti hakikufika kusaidia kuuzima moto, kwani kikosi cha kuzima moto kutoka kaunti ya Nairobi kiliwasili baada ya saa 1 katika eneo la tukio.
The cause of the fire has not yet been established, but we are very happy the fire extinguisher from Nairobi responded very well, and as you can see, the fire has been managed and people are salvaging their own properties. A total of 5 guest houses were burnt, and unfortunately we have gotten 4 injuries. Those are 2 adults of female and 2 male, but they have been rescued by the team that responded and they have been taken to Shalom Hospital.
Wakazi waliokoa idadi ndogo ya bidhaa zao kutoka kwa vibanda na majengo yaliyoathiriwa wakati moto ulipoenea haraka na kusababisha uharibifu mkubwa. Mamlaka bado haijathibitisha sababu ya moto na vilevile kutoa hesabu ya tathmini na kiwango cha hasara. Nikiripotia runinga ya KU, mimi ni Ann Odida.
Yakijiri hayo, nchi ya Kenya imepokea mashine zitakazo